Tumepiga shot on target moja.
Yeah. Moja.
Yani yuko sahihi sana.
Hata kama angemtoa golikipa.
Sawa, sasa hebu tumalize na gazeti la Habari Leo ambalo pia limeandika kuhusiana na taarifa juu ya TFF kuwatema waamuzi wazembe. TFF itawatema waamuzi wazembe. Bwana, unajua magazeti tushamaliza muda wake, lakini hii niliacha makusudi kwa sababu tunataka tukamsikie pia rais wa shirikisho la kabumbu na moja kati ya wajumbe kwenye ile kamati tendaji. Maana yake unajua huyu ndiye mwenyekiti, si ndio? Wa ile kamati tendaji, si ndio?
Yeah.
Ya TFF.
Yeah, ndio mwenyekiti.
Ukisikia kauli yake maana yake ni kauli
ya kamati tendaji.
Ni kauli ya kamati tendaji.
Ni azimio la kamati tendaji.
ni azimio Sasa tukamsikilize kwanza rais wa shirikisho la kabumbu nyumbani Tanzania TFF Wallace Karia akionyesha kukerwa na kuchoka madudu ambayo waamuzi wamekuwa wakiyafanya, na haya ndiyo maamuzi ambayo amesema watayachukua wao kama shirikisho.
Yes, huyo ni rais wa shirikisho la kabumbu nyumbani Tanzania na mjumbe wa kamati tendaji ya TFF akizungumza na waamuzi. Na hii ilikuwa ni workshop ambayo ilifanyika jana, akizungumza na waamuzi, na iko sehemu aliwaita hadi mara tatu waamuzi. Aliwaita mara tatu.
Kunywa
Nianze kwako Ngoso Msigo, umemsikia rais,
Nimemsikia na nimemsikiliza.
baba mwenye mpira wake, kumbe na yeye yanamkera, anakereka, na amewambia sio kwamba hajui, anajua. Na mimi nilichokipenda, kumbe sisi tukiwa tunalalamika huku kuhusiana na maslahi na nini, rais ameclear hapo akiwa anasema mnakumbuka hela zenu zile za COVID, na anasema kuna sehemu alikwenda akachukua pesa kwa ajili ya kuzilipa na amelipa karibu milioni 50 na ametaja hapo.
Kwa pesa.
Amewalipa, wamewaboreshea mazingira yao, japo sio kwa level hiyo, lakini anasema wamewaboreshea. Unaelewa? Na hii interview ni kubwa sana. Kuna kipande hadi anasema kuna wakati walikuwa wamefikiria kwamba waamuzi wawe wanahudumiwa na mwenyeji wa mchezo ili kuongeza ule kupunguza makali ya changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini integrity ni ndogo kiasi kwamba mtu anaweza akafungwa akakuacha hotelini asilipie hoteli. Ushaelewa? Kwa hicho walikuwa wanajaribu kukiwaza, ikiwa ni sehemu ya mawazo ambayo wanayo kama TFF kuboresha maslahi ya waamuzi.
hapo
Lakini hii kwako wewe, kauli ya rais umeibeba kwenye uzito wa kiasi gani, na unafikiri inakwenda kutibu tatizo ambalo tulikuwa nalo msimu uliopita likionekana limekithiri?
Kwanza rais amethibitisha kwamba kuna rushwa kubwa sana kwenye soka letu. Sio, yani amethibitisha kwa kinywa chake kwamba kwenye soka letu kuna upangaji wa matokeo, kuna rushwa. Yani maana yake ligi yetu ina uchafu mwingi ambao tulikuwa tuufahamu, au tulikuwa tunaufahamu lakini tulikuwa tunashindwa kuukiri. Na sehemu positive ambayo mimi naichukua kwenye hii ni kwamba kama rais anafahamu kuna madhaifu ya kiwango hicho, maana yake ni sehemu mojawapo ya sisi kuanza kwenda kwenye right direction. Lakini kwamba itaenda kusolve
Maana kuna kauli moja inasema ukilijua tatizo ndio njia ya kwanza ya kusolve tatizo.
exactly. Kwa hiyo kama rais ambaye amefikia hatua hii, maana yake tupo kwenye wakati mzuri wa kwenda kushughulikia tatizo la rushwa, lakini pia na upangaji wa matokeo. Kama tutaenda kutatua hili tatizo, kwangu mimi nitasema bado hatujafikia. Nasema hivyo kwa sababu gani? Sehemu ya kwanza ambayo unastahili kuangalia ni kwamba rushwa inabeba matamanio ya mtu mmoja mmoja. Kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni tabia ya mtu na matamanio ya mtu kwenye kuhitaji vitu. Lakini sehemu ya pili ni kiwango gani ambacho refari anapewa ili ushawishi atakaopewa uonekane kwamba hauna maana. Yaani posho anayopewa mwamuzi inaweza vipi kushindana na rushwa atakayopewa mwamuzi ili mwamuzi aweze kugomea rushwa. Kwa hiyo kiwango kinaweza kawa sio kikubwa, lakini kiko reasonable kwake yeye kufanya matumizi yake akiwa kwenye mechi iwe ya mkoani au ya Dar es Salaam, amelala hotelini, lakini pia ameacha posho nyumbani kwake. Kwa hiyo zile worries hana. Kwa kama posho itafikia hicho kiwango ambacho kwa kila mechi ambao refari anaenda kuofficiate anapewa pesa ya kujikimu yeye vizuri, lakini at the same time anapewa pesa ya kuwaachia nyumbani kwake watoto na labda na mke wake au na mume wake. Hiyo itaenda kutengeneza mazingira ya kupunguza ushawishi wa rais wa rushwa.
Lakini kama nakumbuka vizuri, TFF iliwahi kusemaga zamani kidogo, iliwahi kusemaga ndio maana haitaki waamuzi wategemee uamuzi tu kama kazi pekee, na ndio maana kuna walimu, kuna askari polisi, kuna wanajeshi, kuna watu kutoka vitengo tofauti tofauti wana
kuna askari polisi, kuna wanajeshi. Unajua ukiangalia mashirikisho mengi duniani yana waamuzi ambao wanafanya kazi kwenye taasisi zingine.
Yeah.
Hata ukiangalia FA pale England kuna waamuzi ambao ni wanafanya kazi kwenye taasisi zingine na kuna waamuzi ambao uamuzi ndio wanaotegemea. Lakini wao pia wamegawanya pia hata malipo kwamba mwamuzi ambaye mpira ndo kuchezesha ndo kazi yake ya kwanza, kwamba ndo kazi yake mama, malipo yake ni tofauti na yule ambaye pia ameajiriwa kwenye taasisi nyingine. Ila pia FA inajitahidi kuwapa mechi nyingi zaidi kuliko wale ambao ni waajiriwa wa taasisi zingine. Sasa Ukienda Spain, of course mashirikisho mengi duniani yako hivyo.
Sawa.
Ukwetu sisi
Nitakuja kwako, ngoja Ngoso amalize kile ambacho alikuwa anakizungumza alafu nitakuja kwako. Lakini mimi swali langu ndo lilikuwa hapo tu kwamba huwa wanashauriwa kufanya hayo mazingira ya namna hiyo. Lakini unaamini tatizo kweli tumelijua? Unaamini tatizo tumelijua? Kwa sababu unajua rushwa ni matokeo eh?
Yeah.
Si kama unaelewa Alex. Yaani si nikwambieje? Yaani nikikupiga konzi maumivu ni matokeo.
Yeah.
Nini kimetokea? Nimekupiga konzi. Imekuwaje mpaka nimekupiga konzi? Inaweza kuwa sababu nyingine nyingi. Tunajua kweli mzizi? Yaani mzizi tunaujua, mzizi wa tatizo hasa tunajua ni nini? Kwa sababu isije tu watu tukawa tunaamini kwamba waamuzi wanapokea rushwa kwa sababu ya kuzinufaisha tu timu au kwa sababu wao wana changamoto mbalimbali. Mnanielewa sijui swali langu vizuri? Yaani inawezekana sisi tunajifungia kwenye chumba cha kuamini kwamba waamuzi labda wanatumika kuhujumu michezo mbalimbali kwa sababu timu zinataka matokeo. Unaelewa Alex? Au waamuzi wana njaa. Lakini kumbe kuna kitu kingine kikubwa kiko nyuma ya hilo. Nayo inaweza kuwa ni
Naomba nitoe scenario moja ya nchini Uganda. Mwaka jana Uganda wamewafungia marefari takriban watano, ambapo ilitokea kuna kampuni moja kutoka nchi, kuna watu wametoka nchini South Africa wameenda Uganda pale ambao hahusiani na shirikisho wala na klabu yoyote. Wakaenda wakatafuta marefari watano ambao wao walichokifanya wao wakaenda kutengeneza matokeo ambayo yataendana ili wao wakiweka ubashiri wao kwenye hizi betting companies waweze kupata pesa nyingi. Kwa hiyo inaweza ikawa wakati mwingine kwamba sio klabu, sio shirikisho, hata inaweza kawa sio referee.
Umeona hiyo eh?
Kwa hiyo inaweza kawa kuna watu tu na kikundi cha watu wachache ambayo imeenda kusuka mpango, kiongozi mmoja, mchezaji, referee.
Kuna external force inasukuma haya mambo.
Inawakuta wale, inawakamata wale watu wote, inawaambia tunawapatia pesa hii, tutaweka stake hii, tutapata kiasi fulani. Kwa hiyo sasa ukienda kuangalia inakuwa ni upangaji wa matokeo ambao uko nje na waamuzi tu peke yake au nje ya timu kupata matokeo.
Na mimi hii ndio ilikuwa point yangu, yaani kwamba tusiye tukawa tunadili tu na waamuzi Alex, kwa sababu hapo pia umemsikia rais anasema hata viongozi ambao mnashirikiana nao taarifa yeye anazo. Tusiye tukawa tunakaa tu na waamuzi, lakini kumbe ni mtandao mkubwa sana.
Unajua kwa nini tunadili na waamuzi? Kwa sababu mwamuzi ndo namba moja kwenye mchezo, na mwamuzi ndo ambaye anatafsiri sheria ambazo zinaweza kuleta matokeo ya aina fulani.
Anaweza kudictate matokeo.
Sasa kwa nini tuache kudili naye? Tusipodili na mwamuzi, maana yake tumeamua kuharibu mpira kwa mikono yetu. Tukidili na mwamuzi, maana yake tunataka kujenga mpira kwa mikono yetu. Hao watu ambao wanakuja kumshawishi mwamuzi hatuwezi kuwalinda kwa sababu hatuwajui kwamba wanakuja kwa njia gani. Lakini sisi tunataka kudili na mwamuzi ambaye ndo target namba moja. Mwamuzi ndo anaweza kutoa penati ya uongo, ndo anaweza kuruhusu bao ambao sio bao, ndo anaweza kumpa mtu kadi nyekundu ambao sio kadi.
Red card sio red.
Na siku hizi kwenye makampuni ya kubashiri hapo mpaka kadi nyekundu zimewekwa. Lakini pia mwamuzi ndo anaweza kutoa maamuzi yoyote ambayo yanaweza kutoa matokeo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo lazima tudili naye. Tusipodili na mwamuzi, maanake tunaenda kuuzika mpira. Mimi ambacho nakiamini ni kwamba cha kwanza mwamuzi anatakiwa kulipwa vizuri ili kumuondolea vishawishi vya kifedha. Cha kwanza.
Tutarudi hapo kwenye waamuzi wanapaswa kulipwa vizuri, na tunaendelea pia kuzitazama na kuzimulika taarifa mbalimbali za michezo, lakini kubwa tuko na waamuzi na tuko na kauli ya rais wa shirikisho akiwa anazungumza juu ya waamuzi. Ulikuwa unamalizia jambo eh? Na kubwa zaidi ulikuwa unazungumza kuhusiana na waamuzi.
Kuhusiana na issue ya waamuzi kwenye kile ambacho amekizungumza president kwamba lazima tulinde na waamuzi. Na nimesema
Na amesema saa hizi hataki tena wafungiwe na kamati. Anasema waletwe kwenye ile panel ambayo wameiunda, na ile panel ndani wako pia viongozi wako watu wa serikali pia kutoka serikalini wako kwenye ile panel, na amesema saa hizi ni kimya kimya. Yani
Unakula nyundo.
ndo maisha, yani hautachezesha tena.
Sasa mimi ndo
Inategemea, lakini
Sasa si ndio hiyo panel itakuwa ina
nataka kumalizia kitu kimoja. Kwanza nilizungumzia issue ya pesa kwamba cha kwanza tuboreshe pesa kwa waamuzi ili kuondoa kwenye hivi vishawishi vya hapa na pale. Cha pili, mimi kwa utafiti wangu ambao nimeufanya, bado hatuna facilities za kutosha za kuwafanya waamuzi waepukane na changamoto za kufanya makosa madogo madogo. Kwa sababu zipo mechi mimi nimezishuhudia kwa macho yangu. Waamuzi hata zile intercom tu wote hawana. Unakuta mwamuzi tu wakati na huyu ambaye yuko nje. Lakini kuwasiliana na mwamuzi wa pembeni mpaka amkimbilia mfate ndo akamuulize. Sasa sio wote wana huo utashi wa kufanya maamuzi hayo kwa haraka kwamba okay, sijaona vizuri huyu labda kwenye komo hajanisemesha, sio nimfuate kwanza nimuulize anasema nini au kabla sijafanya maamuzi. Sio watu wote, sio waamuzi wote wana hiyo confidence ya kufanya hicho kitu. Kwa sababu unajua mpaka unafanya movement uende kwa mtu mkashauriane mpaka urudi, ni issue ambayo pia ni ka process kidogo ambako pia kuna pressure ya mashabiki, kuna nini, kuna nini. Hivyo vinaweza sio waamuzi wote wanaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kwanza tuboreshe facilities za waamuzi. Tuwatengenezee mazingira mazuri ya wao kufanya kazi yao ya uamuzi. Baada ya hapo ndo tuanze kuwahukumu. Cha tatu, mwamuzi safari ya kuelekea kwenye mchezo fulani. Kwamba tunajua mwamuzi labda atatoka Dar es Salaam ataenda kucheza mechi CCM Kirumba. Akitoka CCM Kirumba anaenda Mkwakwani mechi ya Coastal Union.
Ndio.
Akitoka labda pale anatakiwa labda aende Lindi. Turahisishe mazingira ya yeye kusafiri.
Sawa.
Kwamba kama ni sehemu unaweza kutumia flight, atafute flight ili
Basi Alexi, director taniua. Ngoja nimsikie hapa.
sawa.
Karibu sana mwanamichezo, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Halo.
Punguza sauti ya runinga yako nisikilize kwa kutumia simu yako. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani? Karibu sana.
Naitwa Dickson kutoka Kahama.
Karibu sana Dickson kutoka Kahama. Mjadala wetu ni juu ya waamuzi na kile ambacho amekizungumza Rais Wallace Karia juu ya njia stahiki ambazo watazitumia msimu huu kuhakikisha kwamba waamuzi hawatakuwa na makosa yale yale ya kujirudia. Wewe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu hapo amefanya la maana rais wa shirikisho la mpira, amefanya la maana kabisa.
Ongeza sauti kidogo tukusikie.
Hapo amefanya la maana kuna nini? Maana ukiangalia kwa mfano kama mechi kama ya Simba na Yanga pale kwa Kayoko pale alipochezesha Simba alipigwa kwa goli la nani na kutoka ile alifunga Nzengeli ile ilikuwa nje. Kwa hiyo waamuzi wetu wanatakiwa ikiangalia sana. Kwa hiyo issue yani ni issue hiyo hiyo, waamuzi wetu wa Bongo yani hawezi kuendelea kwenda mbali sana, anatakiwa jitafakari. Kwa mfano kama hawezi kuchezesha mechi au mechi ya klabu bingwa, hapo tujiulize kwa nini wanaharibu soka letu. Hapo soka letu lenyewe limeshakuwa kwa sasa hivi, yani waamuzi wetu hawapo sahihi kabisa kazi. Kama rais alisema kwamba wanapewa rushwa, kweli wanapewa rushwa kabisa hapo.
Sawa ndugu yangu, asante sana. Huyu ni wa kwanza ambaye ametupa maoni yake. Lakini huyu hapa Alex anasema waamuzi hawapokei rushwa eti kwa sababu ya maslahi madogo wanayopewa. Huo sio ukweli. Shida ni tamaa ya pesa na mahitaji ya mioyo yao. Hata umlipe kiasi gani bado atahitaji na zingine. Umemuelewa? Sijui huyu bwana. Ana hoja nzuri eh? Asikilizwe naye.
hiyo pia ni sehemu ya hoja.
Karibu sana mwanamichezo, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani? Tafadhali punguza sauti ya runinga yako.
Okay, mi naitwa Zile kutoka Tunduru.
Karibu sana ndugu yangu kutoka Tunduru bana Nzile.
Okay, sawa. Mi bana ninaenda tofauti kidogo.
Ndio, tukusikie sasa eh?
Yaani ninachoamini ni kwamba si, waamuzi kuwadhibiti, yani si kwamba labda waongeze maslahi, yani vyote hata kama wakamaliza kufanya wakaweka maslahi ya kutosha na nini, kwa sababu tunachoamini ni kwamba unaposema maslahi hiyo ni pesa. Umemwekea mwamuzi milioni 5, yeye mechi moja, nikaja mimi nina milioni 3 nataka matokeo. Kuna maamuzi mengine anaamini milioni 5 akichezesha hii milioni 3 akitafuta matokeo, unaonaje akichanganya hapa zikawa 8 icombine akapata pesa ya kutosha. Ila ninachokiona yani TFF wangekaa tu chini. Mimi ninachoamini waamuzi wanaharibu matokeo yote kwa sababu ya Simba na Yanga tu,
Sio fedha.
na yani sio pesa, sio yani Simba na Yanga ingeanza kwa Simba na Yanga, Simba na Yanga wakiweza kudhibiti, yani ninachomaanisha ni kwamba TFF iwe kubwa kuliko Simba na Yanga, rais wa TFF awe mkubwa kuliko engineer Mo, yani ifike hatua Mtu anajua kabisa kwamba TFF ndio wenye mpira wao. Unajua sasa hivi wote tunaamini Simba na Yanga ndio wenye mpira wao Tanzania. Kwa hiyo sasa unawezanaje kushindana na watu ambao tayari tunawaamini na tuna kila kitu? Yaani huo ndio uhalisia. Yaani mwamuzi sasa hivi akipigwa simu na engineer, akipigwa simu
Namo.
na Wallace, moja kwa moja simu ya engineer itakuwa ina mashiko zaidi, kwa sababu tunaamini yani Yanga ni tayari ina nafasi kubwa, lakini sio ukweli, ni mazoea na utamaduni ambao tulishajijengea. Hata kama unaona hata mjadala uliopita hapo unakuta Taifa Stars tunaona kama si kitu, ila Simba Yanga.
Ndio.
Maana ya mimi, yani ushauri wangu ni kwamba TFF ingejiwekea daraja lake, hata kama wakatoa tamko, ni tamko zito limetoka TFF.
Mimi nikushukuru bwana, ili tuwape nafasi pia na wengine waweze kutupa maoni yao. Asante sana, umetupa moja kati ya mawazo mazuri sana. Huyu bwana ametoa mawazo mazuri sana, na hoja yake ni kwamba yeye anaamini huu mzizi unakwenda mbali. Unakumbuka kile ambacho nimekisema eh? Inawezekana sisi tukawa tunatazama kwenye engo nyingine, lakini shida ni inaenda mbali zaidi. Yeye anachokiamini, shida ni kwamba
Walipwe kwanza vizuri. Wakishalipwa vizuri, wakifanya makosa tutajua tunadili nao vipi. Cha kwanza walipwe vizuri.
lakini kosa umemsikia huyo Alex, yeye anasema walivyo tu vizuri, ila huyu anachokiamini ni kwamba hizi club zetu zina nguvu sana kuliko shirikisho, kiasi kwamba mtu akipokea simu ya engineer anaogopa, kwa mujibu wake.
Yeah. Yaani anachokizungumza ni kwa ni kweli.
Lakini sio mimi.
Na ubaya ni kwamba Simba na Yanga wakitaka refari afungiwe atafungiwa kweli. Whether alifanya kosa au alikuwa sahihi. Imradi tu wao hawajafurahishwa, wanaweza wakatengeneza mazingira ya refari kuto kuwepo kwenye ligi na asiwepo kweli.
Huyu hajaandika anaitwa nani. Yeye amesema tunaomba tuletewe VAR. Yeye ameomba hivyo, lakini huyu hapa anasema cha msingi muamuzi akichezesha mechi kwa upendeleo, TFF itoe adhabu kali kwa waamuzi hata kumsimamisha msimu mzima. Haya, mbona yashafanyika? Kuna akina Arajiga washakufungiwaga miezi 6 eh?
Hayo yashafanyika sana hayo.
Shafanyika, lakini yanaonekana hayatibu. Ndio maana TFF kwa maana ya Wallace Karia amesema sasa hivi ni maisha.
Unafungiwa maisha.
Hautakuja kuchezesha tena.
Ukatafute kazi nyingine.
Kwa hiyo hiyo hela ambayo utakuwa umeipata, kama ni hela kama anavyosema Alex, hiyo hiyo hakikisha inakutosha kwa muda wote.
Kama umepewa milioni 30.
Ikutoshe. Ikutoshe hivyo hivyo.
Mechi ya dabi unaweza kupata milioni 100 bwana.
Waamuzi wanakumbwa na ukata wa fedha, siamini kama wakiboreshewa maslahi yao watafanya makosa makubwa. Waamuzi wetu wasimamie professionalism ili mpira wetu ufike mbali. Naitwa Femo 16 all the way from there, Green City huyo. Naitwa Ibrahim John Mandati kutoka Lekitingi. Mimi naona mimi maoni yangu rais asimamie waamuzi wakati wa kuwafundisha huku na utimamu. Sijui nataka kumaanisha nini?
Anamaanisha mafundisho wanayoyapata, lakini pia utimamu wa mwili. Kuna vipimo viwili. Wanafanyaga mtihani wa kuandika, lakini pia wanafanya mtihani wa utimamu wa mwili. Yeah.
Kwa kule ndo rais akasimamie kule.
Pia asimamie kule. Na nadhani ndo hoja yake hiyo, kwa sababu kama mwamuzi yuko mbali na eneo la tukio hawezi kuona vizuri, lakini lazima kuwe kuna uharaka wa kukimbia kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Sawa. Karibu sana mwanamichezo. Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani? Tafadhali, tuna muda mdogo, tunaomba maoni yako kwa haraka kweli kweli, utuambie. Karibu sana.
Unaongea na Hamza Sefu Mkanilo.
Ndio, Hamza, punguza sauti ya runinga yako ili nikusikie vizuri sana kwa simu eh? Alafu tusikizane vizuri. Karibu sana, uweke maoni yako. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mkuranga.
Karibu sana.
Safi sana. Mi naona kwamba mchango wangu kupitia hilo, huyu mwenzangu aliopiga wa mwisho kupokea simu hapo baada ya mimi, nikitaka kujazia hapo kidogo.
Ndio. Ndio.
Mi maoni yangu naona kwamba mara nyingi sana Simba na Yanga ndio wenye mpira wao. Sasa kupitia hilo mi naona sijui kusema mambo ya hela sijui na nini, hiyo inakuwa sio suluhisho sana kubwa zaidi. TFF inatakiwa waunde sheria tu kali, ikionekana mechi hii imechezeshwa timu fulani labda imepata matokeo haya, basi inatakiwa kwanza ile ilimwe matokeo. Ehe, hiyo itaziba mianya hata yule refali kuto kupokea nini hela. Yani mfano unakuta labda kwamba labda Yanga umempa hela timu nani refa fulani kuchezesha, Unaona kabisa akikutenda haki pale, natakiwa timu ile yule refa sasa asifungiwe peke yake refa.
Ndio.
Yaani inatakiwa timu yenyewe iwajibike kuonekana kwamba wewe umepata kwa dhuluma kwa ushindi, basi inatakiwa alimwe alama hata kama 15. Ile inatoa mianya hata kwa vilabu kuto kuwapa hela, kuwatamanisha kufanya vitu hivi. Ikifanyika vitu hivyo, basi haki itatendeka katika mpira wetu na utakuwa zaidi.
Asante sana Hamza, asante sana. Muda nao unakwenda kweli kweli. Tutakuja pia kupitia baadaye, lakini umemsikia hapa.
Ya, nimemsikia.
Hivi kanuni si zipo eh?
Kanuni zipo.
Ikibainika eh?
Ya, ikibainika kanuni zipo, lakini nani atakayebaini?
Na unajua pia shida yetu, unakumbuka Alex, tuliwahi kuwa na mjadala huu zamani kidogo.
Kama wanaohusika.
Tukasema shida TAKUKURU wapo, mamlaka nyingi pia zipo, ila shida nani anakwenda kututhibitishia kwamba huyu na huyu X na Y wamehusika kwenye kupanga, kwa sababu unajua unapomshawishi mwamuzi manake unaingia kwenye upangaji wa matokeo, sio?
Ya.
Lakini sasa hapo tunatazama sana mwamuzi. Je, vipi timu kwa timu?
Ndio huyo alichokisema. Ndio huyo alichokisema kwamba pia timu, ndio maana nikasema kanuni sipo.
Unakumbuka ile ya Geita Gold ile? Kipindi kile
Nimekuelewa. Timu kwa timu kukubaliana.
timu kwa timu.
Na hiyo Zanzibar ipo sana wakati wanaelekea kwenye ubingwa, kwa sababu Zanzibar wakishafikia nyakati za kuchukua ubingwa hawapendi kwenda kucheza mashindano ya kimataifa kwa sababu ya uwezo wao wa kiuchumi. Zile gharama za kusafiri hawazitaki. Kwa hiyo wakishajua kwamba wanasalia kwenye ligi na hawataki ubingwa, kunakuwa kuna mchezo wa kuanza kukubaliana matokeo ya mechi.
Unajua.
Tutarudi ndugu zangu. Na